Mtazamaji wa Global TV, bado tuko kwenye msako wa kuangalia yale ambayo yanaendelea kujiri kuelekea mchezo wa tarehe 15, dabi ya Simba na Yanga, Mayanga dhidi ya Simba Sports Club, ambao Yanga wenyewe wamesema hawautambui huo mchezo. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, unaweza kuniita Ball D, Ball Dancer. Niko na mzee Mpili. Eh bana, mambo vipi?
Safi, mambo safi, tunashukuru sana. Mimi nashukuru kwanza nyinyi kufika leo.
Ndio.
Kidogo nashukuru, nataka kumwambia huyu mzee wao wa Simba. Kwa sababu ukija kuangalia sana Kilomoni kaongea maneno ya ujinga sana akiwa Zanzibar. Wewe katika timu ya Yanga na Simba huwezi kuongea maneno madudu machafu. Simba na Yanga, hivi vilabu vinaeleweka katika nchi, ndio vilabu vikubwa, ndio vinaongoza hamasa katika football yetu ya Tanzania. Sasa leo wewe ukieletea matusi Yanga, wewe Kilomoni mtu mzima umetoka Mbuliza, kichwani huna hata nywele mmoja mweusi. Hivyo kweli wewe ujielewe kama wewe mwenyewe unajikanyaga katika mambo ya soka? Yanga Afrika wako watu mashuhuri sana, watu wazuri sana, hawana longolongo za kipumbavu kama mlivyokuwa nazo nyinyi. Dabi imekuwa Zanzibar. Nasema mlijimnata sana kusema sisi kikombe tunachukua, na maneno mengi watoto wenu kuongea ujinga wasiokuwa na misingi, kusipokuwa na mipaka. Unawaongelea Yanga, wapuuzi tu wa Yanga, paka tu. Hivyo kweli wewe Yanga, wewe Kilomoni unaweza kuwaita paka? Sasa paka sasa hivi amekuwa nani? Paka si wewe mwenyewe Kilomoni ndio umekuwa paka, kwa sababu ulivyo binafsi, kwa sababu ya wale jamaa utawafunga uchukue kikombe. Sio swala lake la kuongelea Yanga paka. Mmewapiga piga vijana kule, kuachania jezi. Hivyo huo kweli ndio ungwana katika michezo? Hivyo huo si ndio uhasama katika michezo? Masuala ya uhasama katika michezo hayo yamepitwa, hayafai katika michezo. Yanga na Simba walikuwa enzi za zamani. Au Kilomoni akili ulikuwa hauna siku zile? Sio walikuwa nazikana. Watu wa Yanga wanachukua sanda, wanakwambia nyinyi kaeni pembeni, wanazika kijana wa Simba au akiwa mtu mzima wa Simba wanazika kijana wa Simba, wanazika kijana wa Yanga au akiwa mzee wa Yanga, kaeni pembeni wana Yanga. Huu ndio utani. Lakini leo Kilomoni mtu mzima katika klabu ya Simba, mimi nakuona wewe mtu mzima, lakini unaonekana akili yako imekuwa ya kitoto. Huwezi kuwatukana Yanga ukawaita paka. Hivyo kweli swala hilo wewe unalichukulia poa poa tu katika Yanga? Sasa umekifanya nini kule Zanzibar? Ulichokifanya kujinasibu, umekifanya nini kule Zanzibar? Kama wewe akili yako inafanya kazi, si umepasuka? Sasa paka nani? Sio paka wewe mwenyewe uliorudi katika upaka. Wewe paka tu. Huwezi kuichezea bodi ya Yanga, klabu ya Yanga, klabu taasisi kubwa. Fahamu taasisi ya Yanga inajulikana mpaka katika serikali ya nchi hapa Tanzania. Wewe anakujua nani katika taasisi kubwa, katika klabu ya mpira kama sio Yanga Afrika? Hivyo wewe una hayo akili vizuri. Klabu ya Yanga Afrika ndio klabu kubwa. Namba 1 Mwalimu Nyerere, namba 2 katika kadi zao marehemu Karume, namba 3 Kaunda. Singeitwa Kaunda hii, Kaunda alikuwepo mwana Yanga, Rais Kaunda wa Zambia. Hivi leo wewe unaongea maneno mabovu, watoto wataongea nini? Ukiwa na huyo msemaji wako kaongea maneno mabovu kukufuata yeye, huyo mtoto mdogo, mimi simwambii lolote huyo, kwa sababu mtoto mdogo haijui Yanga. Wewe Kilomoni ndio unaijua Yanga. Leo unaongelea maneno ya matusi hayana misingi yoyote, kuwatukana Yanga paka, maneno mengi imeongea. Wanaingia wanachama wa Yanga Zanzibar kuingia ndani ya mechi na pasulia jezi, kaingia yule kijana na mkewe na watoto wake, mnadhalilisha. Hivyo kweli nyinyi wenyewe mnavyojiona mpira ndio unaenda hivyo. Nyinyi mshapata laana kwa Mwenyezi Mungu. Malaana mliyofanya yanakurudieni wenyewe, nyinyi hamjijui. Wewe Kilomoni kwanza ndio akili una, ujielewi. Laana mlivyozifanya nyinyi ndio Mungu anakurudishieni nyinyi wenyewe. Nakwambia mimi Mzee Mpili, mimi nikiwa Mzee Mpili nakwambia ukweli. Mimi Yanga Afrika long time nimekaa na viongozi wengi tu hapa. Usinione mwembamba mfupi, mimi nimekaa na viongozi wengi ndani ya Yanga Afrika.
Long time.
Lakini wewe unaonekana pumba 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 kabisa katika mpira. Unaonekana kama watoto wadogo wa leo hawavijui hivi vilabu viwili vikubwa. Lengo lake sio wewe kuongelea hivyo.
Ndio maana kule mmepasuka. Unafahamu? Sasa mimi nasema angalieni dabi ya tarehe 15. Hii dabi Yanga hawachezi na hawachezi kweli. Nyinyi hamna uwezo na huyo Karia wenu kuhusu kwenye taasisi Yanga hawachezi. Kitu wanachokitaka Yanga wanakwenda katika misingi ya kisheria. Kasi imerudi barua walipeleka Yanga, kasi imerudi. Karia aliporudi FIFA, aliporudi FIFA au CAF, alikuwa akachaguliwa akiwa yeye mjumbe wa CAF, amerudi. Ilitakiwa waite Yanga, awaite Simba, akae nao pamoja, aite baraza lake la michezo, awaambie maneno mazuri ya kuwatosheleza, wakae kuwapatanisha, dabi ingechezwa. Leo nyinyi mmeonekana, wewe Karia umekaa unajizungumzia tu. Mwezi wa 6 dabi iko pale pale, tarehe 15 tutacheza mpira Yanga. Hii mechi mwenyeji nani? Aliyokuwa mwenyeji wa hii mechi nani?
Lakini mzee Mpili, mzee Magoma anasema aje? Yeye timu ataipeleka yeye uwanjani, Yanga ni ya kwake.
Yanga sio ya kwake Magoma. Magoma kwanza Yanga Afrika hajulikani. Magoma alikuwa zamani. Kwanza yeye sio mwanachama wa Yanga Afrika. Mimi nakwambia Magoma sio mwanachama wa Yanga Afrika na uwezo wa kupeleka timu hana. Uwezo wa kupeleka timu hana. Kwanza yule Magoma unayemsema sisi tunamheshimu kama akiwa ni mtu wa Yanga. Sisi naita mtu wa Yanga, sio mwanachama wa Yanga. Mtu wa Yanga hana kadi hai ya Yanga. Huu mwaka wangapi Magoma anakimbia kuja makao makuu Yanga Afrika? Hana uwezo. Magoma mtu mdogo tu. Kwa nini kile klabu Yanga Afrika alikuwa na cheo? Alikuwa na cheo.
Lakini
Yeye tawi lake lilikuwa huko. Lilikuwa kama sijui Mwananyamala, sijui ilikuwa sijui Magomeni huko, ndio alikuwa tawi lake. Pale ndio alikuwa na cheo chake kwenye tawi. Sio ndani ya Yanga Afrika, hajakuwa na uongozi hata mwaka mmoja. Hajakuwa mjumbe hata mwaka mmoja katika Yanga Afrika. Yule mwanachama kama mimi Mzee Mpili. Sasa yule na mimi haniwezi katika Yanga Afrika.
Magoma hakuwezi.
Haniwezi. Haniwezi kwa lolote, kwa vyovyote. Yule mpuuzi, yule ana njaa. Hayo yote maneno ya kusema ya njaa.
Anasema anatumia kurujuani, uogopi kurujuani wewe.
Mimi anaposema kurujuani haijui. Kurujuani nini? Imeandikwa katika juzu gani? Hiyo kurujuani inasema imeandikwa kwenye juzu gani? Juzu 30 iko kurujuani imeandikwa? Hamna, hamna, ni kwenye Qur'ani kurujuani. Hizo mambo ya kurujuani, hizo hadithi. Sasa kama hadithi hiyo ndio itamwambia nani? Mimi haniwezi kwa vyovyote, kwa kitu chochote, kwa hiyo kurujuani yake. Yule nafiki. Mimi simuongelee Magoma sasa hivi. Sipeleke kwa Magoma. Mimi naongelea dabi ya tarehe 15 mwezi wa 6, wakae wajue TFF pale wanabomoka. Kubomoka tunabomoka kama sasa hivi wanajuzuru zuru. Ujue serikali inawaangalia katika macho mawili macho matatu. Yule ilitakiwa waite Simba Yanga na baraza lake awapatanishe. Yanga ungekubali pamoja, Yanga umepata hasara. Unajua mechi wanapoitayarisha Yanga, wewe unajua Yanga wanatoa pesa pale katika uwanja, ulipe pesa karibuni milioni 10. Sasa hiyo mechi tutapata hasara kubwa. Sisi tutakatisha tiketi, tutachukua uwanja, tutalipa pesa. Wao wanajitia kuleta mbuzi usiku, mbuzi wanaletoka jioni usiku. Huo ndio upuuzi wasiokuwa na msingi. Unaletaje mbuzi? Kwanza Yanga
Kwenye mnaogopa wale mbuzi na wazee wafupi.
ndio ninachokwambia, Yanga na Simba toka lini wakaenda kufanya mazoezi mpira huko kesho? Toka lini? Yanga anaondoka kama anakwenda Dodoma au anakwenda zake Mwanza kwenda kukaa kambi, au anakwenda zake Pemba kukaa kambi. Simba anatoka anakwenda kukaa zake kambi au Bagamoyo au Morogoro. Wanaonana siku ya pichi. Wale walishaona wanapigwa, wale walishaona wanapigwa magoli mengi. Ndio maana wakachukulia mbinu, wakajua pale sitafukuzwa, hatutoingia, wapatie sababu ya kuongea. Hawana uwezo wa mpira. Simba timu hana. Waloge wapindukie, mimi nawapiga. Mimi nataka wabomoe ile kamati yao. Mimi natia timu pale. Tunapanga siku tunacheza. Lakini kama sivyo sio tucheze. Wewe umecheza na watoto wamewabomoa goli 3. Anafuadi yule kuzuia, anabeki kuzuia fuadi yangu mimi. Aloge apindukie, mimi nawapiga magoli ya kuhesabu. Mimi kama mzee Mpili ninawapiga magoli ya kuhesabu. Na kwambieni hai hii paisheni, itoeni ndani ya redio yenu, mimi nawapiga magoli ya kuhesabu. Pale ubingwa mtu yote haupewi, apewe ubingwa. Si mabingwa. Ndio tunavyo vikombe vyote katika nchi. Kikombe cha FA, kikombe cha Ngao, kikombe cha klabu bingwa Tanzania, kikombe cha FA nilichokuambia. Kwa ilivyo sisi tuna vikombe kama vile. Kingine cha tano cha Toyota tumechukua sisi. Viko ndani ya Afrika. Wale wana kikombe kimoja.
Walisema kule tutachukua, wamechukua. Sio wameishia kuvaa vikuku tu miguuni. Sio walikuwa wanatuambia tunavaa vidani, wote haita kikombe. Wameishia kuvaa vikuku miguuni. Hawana mpira wa kutisha. Wenzao wameangalia, wanacheza mpira umeruka ruka. Umeongeza dakika 9. Toka wewe, toka wewe, wameingiza ngoma zao mbili, wamechukua goli moja. Sisi tulijua tu wale wanakwenda sare moja moja tu, tulijua watakwenda sare moja moja. Jamaa wanakula, wanachukua goli tatu zao, wanachukua goli tatu zao, wao wanabakia na goli moja. Chali. Hii akili ya mpira hutaki wewe kuongea sana, kujinasibu sana.
Bwana sawa, sisi tukushukuru sana.
Wanajinasibu nasibu kabla bado mbeleko uje, mtoto hajazaliwa unanunua mbeleko.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.